Wanaoniletea wimbo kama ni usiku nimelala, kama ni asubuhi natembea na pozi, nachukua simu yangu na rekodi hapo hapo, sikurekodi. Sasa nikawa nawaza, mbona ni Mungu amenipa wimbo mzuri afu una maneno mazuri, inakuwaje sijauandika? Nitaukumbuka kweli? Nikiwa bafuni naoga, ndio ule wimbo ukaja tena. Alafu baadaye Mungu akaanza kuufafanua. Kwenye ule wimbo anasema hivi, yaani wimbo wenyewe unasema hivi, Mungu una kauli ya mwisho. Na maneno haya yametokana na ile hali ya Lazaro. Marehemu alikuwa ni rafiki yake sana Yesu, walipendana. Sasa ikatokea kwamba anaumwa na Yesu yupo kwenye huduma, wala sio mbali, vijiji tu vya jirani. Na wale ndugu waliposikia Yesu yuko vijiji vya jirani na rafiki yake waliopendana sana anaumwa, wakatuma watu waende kwake. Walivyotuma watu kwenda kwa marehemu nani kwa Yesu kumwambia, Yesu akaendelea tena mbele na huduma kwa sababu alijua kabisa nini kitatokea. Kwa amekuja siku 4 baada ya msiba, watu wameshazika, wameshaanua matanga. Hivi sio kama walikuwa wameanua matanga, lakini msiba umeisha, watu wameshaanza kujifunza sasa kuchukuliana na hali kwamba jamaa hatunaye tena. Ndipo Yesu anatokea na kuanza kuwakumbusha uchungu wote. Wa kwanza kabisa kumkasirikia Yesu ni dada wa marehemu. Ambia, yani Yesu, serious? Tulikuita hapa, tumekukosea nini? Hujibu message, hupokei simu. Yesu akamwambia usihofu, amini, utauona utukufu wa Mungu. Anaenda tena na dada mtu naye anatokea humo, mambo yale yale na uchungu kama wote. Kama Yesu, kweli unatufanyia hivyo? Unamfanyia rafiki yako hivyo? Hata kwenye msiba wake ukuja, hata kwenye mazishi basi. Yesu akawatia moyo tu, aminini mtauona utukufu wa Mungu. Jamani, huyu ndugu alikuwa amekufa, ameishi siku 4 kwenye mauti, mwili wake umeshashughulikiwa. Kisayansi siku 4 mwili umeshaanza kushughulikiwa na vile vilivyomo ndani. Kuna viumbe tunaishi nao tu ndani. Ule uhai uliopo ndani yetu ndio unawadhibiti. Sasa ule uhai ukiondoka, mwili wote ni mali yao, wanagawana. Wanagawana mashamba na ni viwanja mpaka unaisha kabisa. Sasa kwa siku 4 kisayansi kabisa viumbe wameshagawana. Lakini Yesu ana kauli ya mwisho. Yaani usitue silaha chini mpaka Yesu amesema sasa Bwana basi. Lakini ukiona Yesu hajasema sasa basi, imani yako iendelee kubaki kwa Yesu, kwa sababu hujui nini kitatokea. Siku ya 4 Yesu anatinga pale, anasema mmemweka wapi? Wakaona alipomweka, akaingia pale, akasema toeni jiwe. Watu wanashangaa shangaa pale, wanawaza sasa huyu ameshindwa kuja kumwaga marehemu akiwa bado sura yake nzuri, sasa ndo anataka aingie humo akamwage, sasa atoe heshima zake za mwisho wakati sura imeshaharibika siku ngapi? Walipotoa jiwe akaita Lazaro. Kila mtu anashangaa huyu vipi? Ni uchungu umemzidia. Unajua sometimes uchungu ukizidi hata akili ina. Wangapi wamewahi kwenda msibani wakuta watu wanasemesha marehemu? Yaani baba nani wewe, baba nani wewe? Kwa vile Lazaro, watu wanasema huyu ni uchungu umemzidia. Njoo. Katika hali isiyo ya kawaida sana wanamuona Lazaro anakuja na sanda akiwa ametoka. Sijajua hali ilikuwaje. Sasa na mimi najaribu, ningekuwa mimi pale hali ingekuwaje? Lakini Lazaro alitoka, Yesu akawarudishia mtu wao na kuwapa tu wamtoe sanda na akaendelea. Na lile tukio ndio lililokuja kusababisha uamsho mkubwa sana Yerusalemu. Lile tukio, kwa sababu ndio ilikuwa raundi ya mwisho. Yesu anakuja Yerusalemu, anaingia Yerusalemu, hatatoka, watamuua. Na wanamuua, miongoni mwa vitu vinavyosababisha wamuue ni kwa sababu ya matukio kama hayo. Ulimwengu mzima sasa unamfuata. Yesu ana kauli ya mwisho, wapendwa.
Mstari mwingine ukanijia, Mariamu wamealikwa kwenye harusi. Jamani, wale walikuwa ni wanajamii kama wanajamii wengine, wameishi pale vizuri, wameishi na watu vizuri. Basi ndugu yao kabisa ambaye ni rafiki wa mama yake ana harusi, wamealikwa kwenye harusi, na mama akawa ameenda kwenye harusi kama mwanajumuiya, na Yesu akawa amemsindikiza mama yake kama mwanajumuiya. Na kipindi hiko baba wa Yesu hakutajwa, pengine hakuwepo. Kwa hiyo Yesu akawa ameenda, pengine anamwakilisha mzee kwenye harusi hiyo. Kwa wakiwa wamefika pale, wakafanya vyote walivyoweza kufanya watu pale kwenye vyote vilivyokuwepo, na divai ikafanikiwa kuwahi kuisha kabla ya wakati ambao wageni sasa ndio wapo. Na unajua mama yake Yesu alikuwa anajua siri, kwa sababu aliambiwa hizi taarifa kabla huyu ndugu hajazaliwa kwamba mtoto utakayemzaa ni mtoto wa namna gani. Na pengine kwenye maisha yake ameona mambo mengi yakiwa yanatokea kwenye maisha ya huyu mtoto, akawa anayaweka moyoni. Kwa hiyo pale divai imeisha, harusi nataka kuvurugika sasa pale mama akakumbuka kwamba kwani Yesu amesema harusi imeisha? Yesu ndio mwenye kauli ya mwisho. Usifanye maamuzi kabla Yesu hajasema kitu. Wapendwa, usifanye maamuzi kabla Yesu hajasema kitu. Akawaambia ngojeni, akaenda kwa Yesu akamwambia divai imeisha. Wakaongea pale ya kifamilia. Walivyomaliza akarudi kwa wale wapendwa akamwambia chochote atakachoambia, kauli yoyote atakayoitoa, fanyeni hivyo hivyo. Na akaja akawapa kitu kigumu kweli, yani jazeni maji haya kwenye haya mabalasi ya kunawia hayo. Wangapi wananywaga maji ya kunywa kwenye vyombo vya kunawia? Kwenye ndoo ya bafuni labda. Sasa mtihani mgumu anaowapa kwenye yale mabalasi ya kunawia kujitakasa, wakiwa wanaenda kwenye shughuli takatifu kama ya chakula, anawaambia jazeni hapo maji, wakajaza maji. Afu akawaambia chota hayo maji mpelekee MC. Wakiwa wanajaribu kubishana wakakumbuka, lakini mama yake alituambia chochote atakachotuambia tufanye nini? Wewe tupeleke tu. Wakapeleka tu kwa MC. Sasa hapo nadhani mmoja akiwa anamkabidhi MC, wengine wako wanauma mdomo, wanasema Mungu wangu, sasa hapa tunaaibishwa hapa kwenye sherehe tena MC. MC akaangalia kitu akapiga hiki na akasema, bwana, mbona hiki ndio chenyewe hiki kinaletwaje mwishoni? Akatangaza pale, Yesu ndio mwenye kauli ya mwisho. Haijaisha mpaka Yesu amesema imeisha. Mtu huyu hajafa mpaka Yesu amesema amekufa. Tatizo hili kwenye maisha yako, yani sijui nikwambieje, muamini Yesu. Ana kauli ya mwisho. Una kauli ya mwisho, mwenye enzi, una kauli ya mwisho, Bwana Yesu, una kauli ya mwisho, mwenye enzi, una kauli ya mwisho, Bwana Yesu. Baada ya wimbo huu niliyekuwa namuuguza aliamka akaendelea na maisha. Haleluya.
Nilijisikia furaha sana, nilijisikia kutiwa moyo sana, na imani yangu ikakua kwa Mungu wangu kwamba yani mimi nikiletewa taarifa yoyote naangalia kwani Yesu kasemaje. Bwana Yesu, Mungu ufunue kwetu na uzao wetu ukuu wako na pendo lako Bwana, tujulishe njia zako na mapito yako, tupate kibali mbele zako. Una kauli ya mwisho mwenye enzi, una kauli ya mwisho Bwana Yesu, una kauli ya mwisho mwenye enzi, una kauli ya mwisho Bwana Yesu. Tutapata amani yako Mfalme wa amani na rehema zitokazo enzi yako.
Ukasimama kwa miguu yako. Kama una tatizo lako ambalo ulishalikatia tamaa, Yesu aliyemleta Lazaro kutoka kwa wafu siku 4 baada ya mauti yake. Wale watu walikuwa na sababu ya kukata tamaa. Mtu ameoza, divai imeisha, watu walikuwa na sababu ya kukata tamaa. Ezekiel alipopelekwa kwenye bonde la mifupa mikavu, anaulizwa na Mungu, mifupa hii inaweza ikaishi? Aliishiwa kauli, akasema Mungu wewe ndio unajua. Na kauli ya Mungu ikatoka kwamba itabirie mifupa. Sharamano robosea ndesa ya na masoko robosika ya kana masoro robosika ya. Ishu ipo tu, unamjua unayemwamini. Ndio maana fungu la kwanza Mungu akanifundisha tuimbe, nifundishe njia zako, nijulishe mapito yako. Jifunue kwetu, funua ukuu wako tuone, ili tuweze kukuabudu. Mungu asipojifunua kwako, usipomjua Mungu hutaweza kumwabudu. Malaika akatumwa kwa Zekaria, akamwambia Zekaria, maombi yako yamejibiwa. Zekaria akiwa kijana alikuwa anamwamini Mungu kwamba atapata mtoto. Umri ukapita wa kupata mtoto, akakata tamaa. Kipindi malaika anashusha ujumbe wa majibu ya maombi yake akiwa amekata tamaa, mzee akacheka na kuuliza, hivi mimi na umri huu? Malaika akakasirika kidogo, akamwambia Zekaria, mimi naitwa Gabriel, nasimama mbele za Bwana. We shida yako Zekaria, humjui Mungu aliyenituma kwako. La, ungelijua kwamba yeye ndo mwenye kauli ya mwisho, usingehoji uweza wake. Usingehoji uweza wake. Rena makaraboboboseka ya na masea ramando robosea genereza mayana maso. E Mungu, ufunue kwetu na uzao wetu ukuu wako na pendo lako Bwana. Kwa nini Mungu afungue pendo lake? Laiti kwamba ungelijua pendo la Mungu lilivyo kuu, lilivyopana, ungetoka kwenda kuhubiri injili hata kwa watu unaodhani hawa hawataamini. Jana nikiwa kwenye hoteli nao lala, nikawaona wadada wanaohudumu pale hotelini, nikajisikia kwamba Mungu ana upendo kwa ajili yao. Nikakaa nao nikawaambia, dada zangu samanini, naombeni niwachukulie muda wenu kidogo niwaambie habari za Mungu anayewapenda. Nilipowauliza waliniambia wote wao ni Wakristo, wanaenda kanisani. Nikawaambia, una mahusiano gani na Yesu anayekupenda? Nikaanza kuhubiri injili kidogo ya upendo wa Mungu jinsi ulivyo mkuu. Mdada mmoja akaanza kulia, akaniambia, mtumishi, Mungu amekuleta. Fikiria mtu hajasikia injili lakini anapita kwenye matatizo. Unapompa habari njema za matumaini kwamba Mungu anampenda, ana uwezo wa kumuondoa kwenye shida zake, alilia machozi akaniambia, ni muda tu hautoshi nikusimulie mapito yangu, lakini kwa kifupi nilishataka kujiua. Mungu amekuleta. Mungu afunue kwetu ukuu wake na pendo lake, pendo lake. Rene masaka ya na mabomo serere bayanda masa shenera masayo no mosera masaka ya. Nilimuongoza sala ya toba dada mmoja jana, na huyu mwingine akarudia, akamrudia Mungu wake, alikuwa ameshamkatia tamaa. Oh Mungu wangu. E Mungu, ufunue kwetu na uzao wetu Sikiliza kauli ya nani kwenye maisha yako? Sijui unasikiliza kauli ya wazazi wako, kauli ya majirani, kauli ya wataalamu wa afya, mazingira. Sijui unamsikiliza nani? Ni miaka 14 akiwa anafanya shughuli zake za kawaida za kumtumikia Mungu wake, ujumbe ukatoka kutoka mbinguni ukamwambia, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote. Mungu amekupa neema, utambeba mtoto Mwokozi wa ulimwengu. Katika hali ya kawaida dada anajiwaza, mbona mimi ni mdogo, mbona simjui mume? Malaika wa Bwana akamwambia, uweza wa aliye juu utakufunika, uvuli wa aliye juu utakufunika. Rande mokarabaseka yanama. Ninapenda majibu yake alivyoambiwa kile kitu ambacho hakiwezekani kibinadamu. Akasema, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama alivyosema Bwana. Kipindi naumwa kensa, sikuwahi kumwambia mtu. Nilipoona hali inazidi kuwa mbaya, nikasema nimwambie baba yangu mzazi, kwa sababu ni mwanaume mwenzangu, anaweza akawa na kifua cha kuchukuliana. Nikamwambia baba, na habari ya kukwambia, lakini usihofu, na muamini Bwana. Nikamwambia baba, nikamwonyesha, akashtuka. Baada ya hapo akaanza kuhangaika sana kibinadamu, kwenda kutafuta tiba huku na kule kwa wataalamu mbalimbali. Nikapelekwa hadi kwenye wataalamu fulani wa China Arusha, walikuwa wamefungua center. Nikaanza matibabu. Nilipowaonyesha maendeleo wakashtuka sana madaktari. Waliponiuliza muda ukawashtua zaidi. Mimi moyoni nilikuwa na amani. Kwa nini? Kwa sababu nina ahadi ya Bwana kwamba nina kazi ya kufanya. Pamoja na kwamba wao kidaktari waliona kabisa huyu hana muda mrefu, lakini mimi nilikuwa najua nina muda wote uliobaki wa kuifanya kazi ya Bwana mpaka niimalize. Na wakati wa Bwana ulipofika, siku moja asubuhi nimeamka, nikakuta maumivu yote yameisha. Nikajiangalia, nikakuta uvimbe wote umeisha, kidonda chote kimekauka, nipo vizuri kabisa kabisa. Nikaanza kuweza kufanya vitu ambavyo nilikuwa siwezi kufanya. Sijui ni kauli ya nani umeisikia, lakini kipindi kile chote nachougua nilikuwa na amani. Amani yangu haikuwa kwenye hali, amani yangu ilikuwa kwenye neno la Bwana aliloniambia kwamba bado kuna kazi natakiwa nifanye. Amani yangu haikuwa kwenye nilichokuwa napitia, kwa sababu kibinadamu ilikuwa ni kigumu, lakini amani yangu ilikuwa kwenye neno la Bwana alilonipa. Ndio maana beti la pili la wimbo huu linasema hivi: Mungu akishajifunua kwangu na upendo wake, tutapata amani yako Mfalme wa amani na rehema zitokazo enzi yako, tutapata amani yako Mfalme wa amani na rehema Msogezee Mungu tatizo lako. Msogezee Mungu tatizo lako. Kama ni ugonjwa, kama ni tumbo limefungwa, kama una mgonjwa mahali, shida yako, kama ni kesi, kama ni madeni, msogezee Mungu kinachokusibu ambacho umekikatia tamaa. Usijimilikishe ugonjwa, usijimilikishe tatizo, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana anajishughulisha sana na mambo yenu. Reba na moromosebara, siku kwa siku hutuchukulia mizigo yetu. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Rakamo na mazeba yanderereboshea makai na zode marama zodo robose karamashanda rama robodosea ndarabasa. Baba mwenye kauli ya mwisho, baba yangu mpendwa wangu ninayekupenda, ninakushukuru kwa sababu umesimama hapa na watoto wako. Tumelipokea neno lako, tumeamini. Twende kwa nani mwingine? Nasi tumeamini wewe ndio mwenye maneno ya uzima. Bwana, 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 sikiliza matatizo ya watoto wako. Toa kauli moja tu. Toa tu kauli moja tu, madeni yao yatafutika. Toa kauli moja tu Bwana, wagonjwa wao watapata afya. Toa kauli moja tu Bwana, vitu vilivyokufa vitafufuka. Toa kauli moja tu Bwana, sema neno. Kaka huyu atapata mke, sema neno tu. Dada huyu atapata mme, sema neno tu, sema neno tu. Leo utakachokisema tutakiamini. Mama huyu atapakata mtoto, sema neno tu, sema neno tu, sema neno Bwana. Hata kama tumbo lako la uzazi kizazi kimeondolewa, usikubali kauli ya madaktari. Bwana amewahi kumpa mtu mtoto ambaye kizazi kiliondolewa. Walipoitwa watu mbele kwenda kuombewa wanaotaka watoto, yeye aliona asimsumbue Mungu, aliona asipite akakaa. Lakini mtumishi akafunuliwa kwamba kuna mama hapa alipaswa kupita mbele lakini amesita. Baada ya ibada mtumishi akamfuata mama akamwambia, ni kama niliona unataka kupita mbele, kwa nini ulisita? Akasema, ni kweli mtumishi, mimi ninatamani kupata mtoto, lakini nilifanyiwa operation, tumbo langu la uzazi liliondolewa, sina kizazi. Mungu akinipa mtoto nitamweka wapi? Mtumishi akamuuliza mama, unataka mtoto kutoka kwa Bwana? Akamwambia, ni kweli baba, nataka mtoto. Rama kande makora baseka yana marobo zera masea rama randemo raka yana mazoro robosea ripa yaka na ro rea mandai shandera mandora basaya ndara sikera rambondere rabasanda mazara rabobobo senda kaya na mama yende riba na bobobobo sea rara. Mtumishi wa Mungu akamwambia mama, na iwe kwako kama ulivyoamini. Raka ya ndara. Mwaka uliofuata mama alirudi kwenye hospitali ile ile waliomtoa kizazi. Daktari yule yule aliyemfanyia upasuaji, daktari yule yule anapima, anaona mama ni mjamzito. Daktari yule yule akaleta mafaili akasema, mafaili yako ninayo, picha hizi hapa, kizazi kiliondoka, lakini picha mpya hii hapa, sijui nini kimetokea, lakini una mimba. Rama yande bosa kayana ba rika na maroma na rea marara bayo ripa yenda makana marobobobo seka yanda ba ride na masora bacha rakanamo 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 shebena Umesimama hapa Bwana, una kauli ya mwisho Yesu wangu, na umesimama hapa Bwana, una kauli ya mwisho Bwana, na wewe ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Una kauli ya mwisho mtakatifu, na upo hapa. Ndio wewe tunayekuabudu, ndio wewe tunayekuabudu, ndio wewe tunayekuabudu, ndio wewe umetuleta hapa Nzega Bwana, ndio wewe unatupigisha magoti, tunapiga magoti mbele zako, tunakuabudu wewe Bwana. Ramonoroboboboseka ramasherere banamorobosa. Ndio wewe Bwana, ndio wewe mwenye kauli ya mwisho Bwana. Tukiwa mbele za mfalme tuna wasiwasi gani? Tuna wasiwasi gani? Tupo mbele ya mfalme, ndio mwenye majibu yote ya maisha yetu. Una wasiwasi gani mbele za mfalme mwenye uweza wote? Akamwambia Musa, je, sikuambia songa mbele? Musa anaona bahari, Mungu anamwambia unanililia nini? Songa mbele, waambie wana wa Israeli wasilielie. Rama robo bobo serere babaya. Majeshi haya Farao mnayoyaona hamtayaona tena. Vita hivi unavyopigana, oresa karama mobobo sera rama serere bashanda rama bobo serere rana ramara rera ra ramara rakena rama mobo sera rabasha jererebo na maserere basaya ndara shandara mose. Tutapata amani, tutapata amani yako Mfalme wa amani na rehema zitokazo enzi yako
Yesu, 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 Yesu.
Oh, ramasherere bobo bobo bosa. Oh, nakauli rikaye bobo ya bayarera. Yesu, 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 Bwana Yesu. Ninaona Mungu akileta majibu ya watu. Tutulie, kuna watu Mungu anaongea nao. Tulia.
Kanisa lako, mtumishi wako amepiga magoti baada ya huduma nzito ambayo amekuwa nayo tangu jana na leo. Anahitimisha leo na kuanza safari. Kupitia yeye tumeona mkono wako. Kupitia yeye tumeona mafuta. Kupitia yeye tumefundishwa na tumebadilishwa. Kupitia yeye watu wameponywa. Amekubali kuwa chombo na ametumia nguvu wakati wake kujiandaa. Mungu mbariki. Rudisha nguvu za mwili zilizopotea, lakini rudisha nguvu za roho zilizotoka. Maana Yesu ulipoguswa ulisema nguvu zimekutoka. Mtumishi wako amehudumu kwa masaa mengi, nguvu zimemtoka. Roho aliye ndani yake abubujike nguvu zingine tena kwa jina la Yesu. Watumishi wako wameweka mikono juu yake wakimtakia nguvu mpya, mafuta mabichi na neema kuu. Baba, nakushukuru kwa ajili yake. Mlinde yeye na mke wake pamoja na watoto wao. Endelea kuwabariki na kuwatunza katika wajibu mzito uliowapa kwa kipindi hiki. Wape kutimiza wajibu wote katika jina la Yesu. Na nasimama kinyume na hila za adui na nguvu zote za giza na hila zote, na fyatua mitego yote ya adui mbele yake. Ulimsaidia mtumishi wako kuepuka maanguko kadhaa, utamwepusha hata yale yajayo, maana aliye ndani yake ni mkuu kuliko aliyeko nje. Utamlinda anaposafiri, utamwepusha na malipizi yote ya adui. Mfunike kwa damu ya Yesu. Neema yako ifuatane naye anaposafiri kurudi nyumbani. Baba, twakushukuru, maana wewe ni Mungu udumuye kusikia. Sifa zote, adhama na heshima vikurudie wewe, katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Wote tuseme amen.
Amen.
Amen. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu.
Basi sambamba na hilo, mpendwa Katibu Mkuu, tunapenda pia kukushika mkono kwa zabihu hii ya wana DMS wa Tabora Kaskazini. Tunaomba tukukabidhi pia